Monday is a public holiday. Mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, Eric Omondi anasema kuwa we are declaring Monday as a public holiday because Kenyans need a break from suffocation. Anasema kuwa Wakenya wengi wanapitia shida wakiwa pande tofauti tofauti za nchi. Anasema wazazi wanahangaika kwa ajili ya kulipa school fees za watoto wao, kwa ajili ya kulipa rent nyumbani kwao, kwa ajili ya kulipa bili za hospitali. Tafadhali Monday watu wajitokeze ili tuweze kuandamana. Anasema kuwa serikali ya Kenya inatumia watu vibaya. The government of Kenya is taking people for granted. Na ni kwa sababu watu wamenyamaza sana. Hivyo basi tuungane wote Jumatatu tuweze kuandamana, tubadilishe Kenya yetu. Akazidi kusema kuwa ni heri mtu akiwa na tatizo moja, lakini mtu anakuwa na tatizo moja, anakuwa na jingine la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, la nane, anakuwa na matatizo mengi. Ni heri mtu kutatua tatizo moja kuliko kutatua matatizo mengi. Na akazidi kusema kuwa Kenya ni nchi ambayo inaugua sana na inahitaji matibabu. Kenya ni nchi inayougua na inahitaji matibabu. Watu wanakufa njaa, watu wana matatizo chungu nzima, lakini watu kwenye serikali ya Kenya unawaona tu wakikwenda na helikopta mahali fulani, wakifanya hivi, wakifanya hivi, pesa ni nyingi kwao, lakini huku watu wanahangaika. Kwa nini hata ile mishahara yao wanaopatiwa wasiseme tunataka ikuwe tu half ili tuweze kusaidia wananchi wengine wa Kenya wanaohangaika? Mpenzi mtazamaji, Eric Omondi anasema watu wajitokeze siku ya Jumatatu na vibuyu vyao. Piga picha na kibuyu chako, chukua video na kibuyu chako. Na akawaomba wale mabosi, yani wale employers, waweze kuruhusu wafanyikazi wao, waweze kuruhusu employees wao wasiende kazini siku ya Jumatatu, this coming Monday ambayo ni tarehe 18. Anasema anawaomba tafadhali msiruhusu waende kazini ili nao wajitokeze tuweze kuandamana pamoja. Maanake hata mkitaka waende kazini watakwenda vipi kazini? Maana wenye matatu vile vile kwa ajili ya bei ya mafuta watakuwa wanaandamana. Kwa hiyo anawaomba wanaokwenda kazini wasiende kazini, ndio maana anasema anaideclare kama public holiday. Mpenzi mtazamaji, Eric Omondi anazidi kusema vitu vinapanda, mafuta yanapanda, tomato inapanda, kila kitu yapanda. Mbona mishahara basi isipande? Yaani kila kitu kinapanda kasoro mishahara. Tunaenda kuandamana, watu waambie kama hivyo vitu vyote vinapanda, wachague tu kitu kimoja kipande. Sio kila kitu kipande, sio tomato, sio fare, sio mafuta, yani wachague kitu kimoja. Tupatie maoni yako kwenye comment section, na kawaida KE Frontier News itazidi kukuletea mengi na mengi yatakayokuwa yamejiri.
Press conference is about this coming Monday. We are declaring this Monday a public holiday. And we are doing that because Kenyans need a break from suffocation. They need a break from suffering. Kenyans are going through a lot. And the problem is that they're going through a lot from all corners. The country is depressed. The nation is stressed. Parents are struggling with school fees. People are struggling with rent. Some people don't have food. Some people are in hospitals. If you have one problem, then it's easy to handle. But if you are being hit from all corners, then you are not okay. I would describe Kenya as a very sick country, or a very sick person, yeah, that needs medication, a person that needs treatment. Kenyans are, they're tired, they are overwhelmed, yeah? So we are declaring Monday a public holiday.